Kitabu cha Yohana sura ile ya pili mstari, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14, maandiko yanasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Lakini point iko pale, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Haleluya. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu. Lakini la pili, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Na la tatu anasema nanyi mmepewa nafasi ya kumshinda yule mwovu. Lakini mimi natamani nizungumze zaidi sana kwenye ile hoja ya kwanza ambapo Biblia inasema nimewaandikia kwa sababu mnayo nguvu. Haleluya. Ninatamani nifungue ufahamu wako, nifungue moyo wako, nifungue ulimwengu wako wa roho usioonekana kwa macho ya damu na nyama, na uelewa wa kuweza kutambua nguvu na nafasi ulionayo ndani yako kama kijana inavyoweza kuleta mabadiliko na matokeo chanya kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ninapokutana na umati au kutaniko la watu wa Mungu, hasa vijana, kitu cha kwanza ambacho huwa nakiona ni nafasi gani anayoitumia au ni namna gani ambavyo kijana anaweza kutumia nafasi ya nguvu alionayo kwa ajili ya kuleta mabadiliko au matokeo yenye baraka kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya jamii yake, kwa ajili ya eneo la mahali alipo, na namna ambavyo inaweza kumtambulisha kwenye jamii aliyonayo, namna inavyoweza ikamletea heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulize jirani yako, wewe unaheshimiwa? Wewe nisaidie tu kumuuliza, wewe unaheshimiwa? Wewe unathaminiwa? Unaweza ukawa mahali lakini hautambuliki, hauheshimiwi, hauthaminiwi, haujaliwi, hauonekani thamani au umuhimu wa uwepo wako. Lakini je, ni kitu gani kinakuletea utambulisho mahali pale ulipo? Biblia inasema mti unatambulika kwa sababu gani? Matunda unayoyazaa. Matunda ulionayo ndiyo yanayokutambulisha wewe ni nani na umebeba kitu gani. Sio nafasi ya cheo, sio nafasi ya elimu, sio nafasi ya kazi, kwa sababu hivyo vyote ni matokeo yatakayokwenda kuzalisha matunda. Matunda utakayoyazaa ndiyo yatakayoweza kukupeleka kwenye jamii. Watu wengi wanatafuta umaarufu, watu wengi wanatafuta kujulikana, watu wengi wanatafuta heshima. Wakati mwingine watu hutafuta kujulikana hata kwa kusababisha maumivu kwa ajili ya watu wengine. Lakini kitu ambacho ninaweza kukueleza jioni ya leo ya kwamba imekupasa kuzaa matunda, na kwa matunda yako tutakujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa tumekutana kwaya nyingi, lakini kitakachoweza kutambulisha nani amekuwa kinara ni kwa sababu ya matunda. Hata usipojitambulisha, matunda yako yakionekana yatakutambulisha kwao. Kazi yako ikionekana itakutambulisha kwao. Uwezo wako ukionekana utakutambulisha kwao. Kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 12. Kitabu cha kwanza cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema hivi, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa hao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la utangulizi nasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Nini kinakuletea heshima kwa watu wako? Haleluya. Jambo gani linasababisha watu wa kuheshimu? Leo nataka nikwambie, hata rais wa nchi ya Tanzania Samia hatumheshimu kwa sababu yeye ni Samia. Tunamheshimu kwa sababu ya nafasi yake ya urais ambayo inamtambulisha. Hata mbunge wa jimboni kwako haheshimiwi kwa sababu yeye ni nafasi fulani. No, yale matunda na matokeo yanayomtambulisha kwako ndiyo yanayolazimisha heshima. Unampenda haumpendi, utamheshimu kwa sababu ya matunda yake. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, Bwana akupe upako, zaa matunda. Wasiokupenda watakupenda, wanaokuchukia Kuheshimu, wasiokutambua watakutambua, matunda yako yatakutambulisha. Hata mimi matunda amenitambulisha, nimepata Msimbazi, na wewe nenda ukatambulishwe.
Haleluya.
Haya,
Ay, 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 ay.
isije nikazidisha hapa, lakini kitu nakwambia, tikisa watu wawili watatu, waambie kwenye uzinduzi huu, na mimi nazinduliwa kwa upya, nazaliwa kwa upya, naenda kuzaa matunda. Hata usiponitaka, matunda yangu yatanileta kwako, kazi zangu zitanileta kwako. Hata usiponitafuta, kazi zangu zitanisababisha unitafute, maana ninayo nguvu.
Amen.
Leo anza kutoka mahali ulipo, nenda uzae matunda kwa jina la Yesu. Nenda utambulike kwa jina la Yesu. Nenda uonekane kwa jina la Yesu. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu. Adui zako wataenda chini yako, wasiokupenda wataenda chini yako, wanaokudharau watashuka chini yako, watakuja mbele yako na kukusujudia, watasema ya kwamba tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Bwana juu yake?
Amen. Ay, ay. Ay, ay, ay. Nasikia raha. Wow.
Sio kwa sababu wewe ni fulani, kwa sababu unazaa matunda.
Yes. Ase.
Usiwe tasa, zaa matunda kwa jina la Yesu.
Wow. Wow.